Yes, mtazamaji wa Feti Media, ni matumaini yangu umzima wa afya kabisa. Kama kawaida yetu kuletea habari mbalimbali kuhusiana na mikasa ambayo inatokea mtaani, lakini pia kuhusiana na burudani. Siku ya leo na habari nzito zaidi ambayo ikimhusu mtu mzima Harmonize, hususan pale ambapo Diamond Platnumz aweza kumtaja kwamba atahusika katika festive zake, hususan pale tarehe 2 ambapo wataelekea pande za Mtwara. Siku ya leo nipo pande za Mtwara na nipo na baadhi ya watu ambao ni mashabiki wa Harmonize, wana mambo mengi sana kuweza kuzungumzia. Vipi kaka?
Fresh kama kwema kabisa, vipi wewe?
Kama kawa kwema? Ah, fresh, naona umekula kodi nini, umesheni kinoma noma.
Ndio hiyo tumeingia hapa tunakuja kumcheki blaza yetu, si unajua.
Ah, show nzima itakuwa tarehe 2, na maana umejiandaa kuanzia leo mpaka tarehe 2 ya mwezi ujao.
Nimejiandaa kumpokea blaza, lazima tumpokee sababu ni mashabiki zake. Lazima tumpokee kwa heshima na taadhima kabisa yani, ili tumuone mkaka yetu.
Kuna baadhi ya watu wakasema kwamba oh, Harmonize akienda Wasafi Festival kwa mfano kama hivi akija na wakina Diamond itakuwa kama anajishusha chini, yani kama dharau fulani hivi. Wewe kama shabiki yako unaichukuliaje?
Mimi siwezi kuzungumzia sana sababu unajua kila Harmonize na Diamond wote ni wasanii wakubwa, ila kuna ambaye alomzidi mwenzake. Kwa hiyo kwenda kwa Mondi mimi siwezi kushangaa sababu najua si binadamu. Kwa hiyo kuna leo na kesho kuna mtu kubadilika na kuongea yakaisha, ndo muziki ukaendelea.
Ah, ukizingatia na yule ni brother ambaye amehusika kumsupport, si ndio?
Ndio amemsupport, ndio kikubwa lakini katika kiwango alichofikia Harmonize sasa hivi hawezi kuenda kwa Mondi kwa sababu bado anajiona bado ni star.
Amemtoa yani. Sasa Diamond amemtaja sasa, na ukiangalia Diamond ni msanii ambaye Harmonize ni msanii wake wa kwanza kabisa, na amesema kwamba hapa Mtwara aliweza kutoa msanii wa kwanza, na show yake ya kwanza Diamond akati anatoka ilikuwa Mtwara, alipiga na Alikiba. Kwa hiyo akasema anapenda sana kumuona Harmonize pamoja na Alikiba.
Siwezi kuzungumzia sana sababu hawa ni wasanii na wametoka mbali. Kwa hiyo kutokea Mondi kumtaja Harmonize sio jambo la ajabu, labda maana binadamu tunaweza kurudi na tukaongea, tukakaa tukaongea vizuri. Kwa hiyo ni binadamu kurudi kwa Harmonize au kuja kwa Harmonize kwa Mtwara ni jambo la kawaida. Unaona hata Mondi yeye amekuja Mtwara, ni heshima nayo kidogo amempa heshima, anakuja kufanya show Mtwara. Kwa hiyo kumtaka Harmonize sio jambo la ajabu labda.
Unaona kama ni triki ambayo inatumika labda kwa ajili ya kujaza watu. Mondi ameamua kufanya hivyo ili mradi tu ajaze watu kwa sababu Harmonize kule ni kwao.
Ndio kujaza watu ndio anajaza, lakini Mondi ni msanii mkubwa, popote atakapoingia lazima ajaze watu. Sio mpaka amuite Harmonize. Anaweza kujaza watu yeye mwenyewe akiingia Mondi, mtoto anamjua Mondi Tanzania mzima. Kwa hiyo akiingia Mondi msanii mkubwa alafu sasa hivi. Kwa hiyo mtu kusikia Mondi kwa maeneo, kwa hiyo amefika Mtwara, lazima ajaze watu hata kama Harmonize hatakuja.
Samahani kidogo hapo kwanza. Kuna kitu tulisahau kuongea hapa kwa mashabiki ambao wanaotusikiliza na kututazama, pengine hapa ni Mtwara sehemu gani?
Mtwara hapa tuko Mtwara maeneo ya Nangwanda.
Hapa ambapo tupo. Mtwara sehemu gani? Okay, hapa kutoka hapa mpaka uwanja ambapo wanafanyaga matamasha ya sio mbali.
Sio mbali sana maana ni kipande kidogo tu. Hapa tunaelekea hapo Nangwanda tukaangalie show na watu bado wanasogea wanajaa, na Harmonize kama akija inshallah tutampokea.
Okay, kuna watu wakasema oh, Harmonize katika lebo yake anachagua si watu, unaona kama wasanii wengine amewatoa, amemwacha Ibra tu kwa sababu ni Makonde mwenzie. Una lipi la kuongelea hapo?
Ni si amemuita sababu ni wito. Kwa hiyo kama Ibra naye ameitwa labda anaweza kwenda. Kwa sababu Ibra ni msanii wa Harmonize. Kwa hiyo ana mamlaka na Harmonize kumuita Ibra kuja Mtwara, sio Mondi. Ila Mondi ana mamlaka kumuita Harmonize kwa sababu mtu ambaye alimtoa, umeona, na wanajuana. Kwa hiyo kama kumuita anaweza kumuita, hana mamlaka kumuita Ibra.
Yani nazungumzia yani kwa mfano kama hivi WCB Wasafi, wasanii unakuta kama Diamond wa Kigoma, Rayvanny wa Mbeya, Lavalava sio wa wapi, Mbosso wa wapi, si huko Kibiti, ushaona. Lakini ukiangalia pale Konde Gang waliobaki wote ni wa Makonde. Na ndio kwa nakizungumzia.
Wote wa Makonde ndio waliobaki.
Ibra, Harmonize wote wa Makonde.
Sababu
Sijajua na wale viongozi wao.
Namzungumzia Wesu, namzungumzia Ibla. Ibla ni msanii wa Harmonize. Ila sasa hivi naona ametoka pale, nasikia kitu kama hicho, ametoka pale Harmonize, yani Konde Gang. Sasa kama ametoka pale, ni msanii ambaye yupo kama hayupo. Yupo kwenye kikosi lakini kama hayupo yani. Kwa hiyo lakini yupo bado kwa Harmonize kifupi. Kwa hiyo anamiliki bado Harmonize. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba Mondi amemuita Harmonize aje kwenye tamasha lake hapo Mtwara kwenye show. Anaweza kuja ndio sawa kama maamuzi yake mwenyewe.
Kwa wewe sasa, kwa shabiki wa Konde Gang wewe, ama kwa shabiki wa brother yenu ambaye wote mnatokea sehemu moja, utaona ni kitu sahihi Harmonize kuja kuperform katika tamasha la Wasafi Festival?
Mimi kwa kwangu mimi naona sio jambo sahihi kwa sababu Harmonize sasa ni msanii mkubwa. Hawezi kuitwa pale akawa inatokea tatizo Harmonize anaitwa na Mondi anakuja. Sio jambo sahihi. Mimi ni mshabiki kabisa wa Harmonize. Siwezi kuona jambo sahihi. Sio jambo sahihi kabisa kufika pale. Naye ni mkubwa, bidi ajikubali sababu ni msanii mkubwa. Unahitaji na msanii ambaye ile unaona hata Kiba naye hivyo imetokea. Kiba leo imetokea Mondi kukutana na mdogo wake Abdu Kiba. Umeona? Ila ile pale ni yote njia ambayo imada kutana na Alikiba. Alikiba naye ametoa nyimbo ile ambayo akaa kama anamponda fulani. Kwa hiyo mziki ndio ulivyo. Kwa hiyo kila mtu anajikubali. Kiba akakubali kujishusha, yeye akakubali kujipandisha yani. Hakukubali kuwa na matoka kusema ngoja nikubali niwe naye. Kila mtu anajikubali kivyake. Kwa hiyo hata Harmonize naye so siwezi kusema kwamba ni msanii mdogo, msanii mkubwa. Kwa hiyo naye anajikubali labda.
Lakini kwa mara ya kwanza aliweza kukataa. Sababu sitokuwepo, anawadanganya, si anataka ajaze watu. Lakini tukaona ujumbe wake tena wa pili akasema, basi nitakuwepo tu mradi apate watu. Hapo wewe unamweka katika njia gani kwamba atakuwepo kweli ama alikuwa anaongelea masiara?
Kama ameongea tutaona, maana asemeongea. Kama tutaongea majibu tutayapata huko kwenye show. Kama itafika tutamuona, kama hatofika basi labda tutajua kama kweli huyo hajafika.
Kwa hiyo tusubiri tarehe 2.
Ni tusubiri tarehe 2 tuingie pale tuangalie show, tusubiri kama Harmonize akiingia kweli tutamuona, utamuona Harmonize pale.
Basi sana, nashukuru sana kwa muda wako.
Basi sasa.
Okay, mtazamaji wa Fetty Media, kama ulivyomsikia ni mmoja kati ya mashabiki wa Konde Gang hapa Mtwara. He bwana, nikumbushe tu kusubscribe, ambaye bado hujasubscribe utakuwa umetisha kinoma noma.